Nisikusumbue. Eh? Tamtamu chai.
Mimi mwenyewe natamani tamtam au soda, hiyo inaenda na soda.
Nina wokovu wa chanzo halisi, wokovu wa raha wa milele. Sawa.
Nipende kuchukua fursa hii kwa jioni hii ya leo
Nimekumisi kule
kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika siku hii ambayo wengine tulikuwa katika ibada, wengine tulikuwa katika kazi tofauti tofauti. Ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kuweza kukutana nanyi kwa pamoja kwa jioni hii ya leo. Hivyo kwa siku hii ya leo tunataka kufundishana somo ambalo ni somo maalum. Somo maalum. Ninaliita somo maalum kwa sababu ni njia kuu ya kuweza kufikia malengo. Siku zote tunapozungumzia unapohitaji kufika kwenye kilele cha kitu chochote kile, ni lazima uweze kupata njia. Na hiyo njia ndio ambayo itakufikisha katika hicho kilele. Lakini namna ya kuweza kufika katika hicho kilele siku zote itategemeana na spidi yako. Cha msingi njia umeiona, hivyo kwa sababu njia umeiona, hakutakuwa na shida ya aina yoyote ile kwako kuweza kufikia katika hicho kilele. Hivyo siku hii ya leo, kitu ambacho ninaenda kukifanya kwenu nyie nyote ni kuhakikisha kana kwamba mnaiona njia ya kufika kilele cha mafanikio. Sasa kwa mwendo mtaamua nyie wenyewe, je, mkimbie, mtembee au mpae? Lakini mimi kazi yangu leo ni kuwaonyesha njia ya kufikia mafanikio ndani ya kampuni ya BF Suma. Na tunajua tuna njia nyingi, siwaambii mwache njia zenu mnazopitia, hapana. Hii ni njia ambayo inaenda kuwaongezea kitu kutoka kwenye njia za kwenu ambazo mnazo kila wakati. Hivyo karibuni sana katika somo letu hili la leo linaloitwa First 12, yani kikosi bora cha watu 12. First 12, yani kikosi bora cha watu 12. Tunaposema kikosi bora, na maana ni kikosi kilichochujwa, kimechujwa na kikachujika. Hiki kikosi bora kinaweza kikaleta matunda mengi zaidi ndani ya kampuni ya BF Suma. Hivyo tutaenda kujadili vizuri na kuona namna gani hiki kikosi kinaitwa ni kikosi bora. Hivyo naomba unitegee sauti kwa muda huu ambao tutakuwa pamoja nanyi nyote, ili tuweze kushiriki pamoja, na naamini kila mmoja atapata kile kitu ambacho anakihitaji na anakitarajia. Hivyo wewe nitegee sikio lako tu, hicho ndio kitu ambacho nachokihitaji kutoka kwako. Hivyo wewe nitegee tu sikio lako, at the end tutaweza kufika sehemu salama na kila mmoja atayaona mafanikio. Lakini kwa kuanza, kama ambavyo naweza nikasema, tutaanza kuona faida za kuwa na kikosi bora cha watu 12. Faida za kuwa na kikosi bora cha watu 12. Kama ambavyo nilivyosema, lazima tujue faida kwa sababu hatuwezi tukazungumzia kikosi bora cha watu 12 pasipo watu kuweza kujua nini faida ya hiki kikosi. Tunajua BF Suma tunahitaji tuweze kuwa na fedha, tupate safari, tupate magari, tupate vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia sisi kuweza kutimiza malengo yetu kama ambavyo tuliamua kuingia ndani ya kampuni ya BF Suma. Sasa faida ya kwanza, ukiingia ndani ya kampuni ya BF Suma itakusaidia hii First 12. Faida ya kwanza, ukiwa na kikosi cha watu 12 itakusaidia kuingia ngazi ya 7, lakini pia kutengeneza watu wengine waweze kuingia ngazi ya 7 kwa muda mfupi sana.
Naposema kutengeneza watu wengine waingie na ngazi ya 7 kwa muda mfupi sana, naamini tunaelewana hapo kwamba unapomtengeneza qualified leader ndani ya timu yako, na wewe unaendelea kupanda renki zaidi. Ukisoma katika kitabu cha njano, na naamini wengi mnafahamu hilo. Lakini pia hii First 12 itakuwezesha kuwa Senior Diamond Leader au ngazi ya 10 kwa muda wa miezi 4 hadi 6. Mara ya kwanza nilisema tutafundishana njia na tunaonyeshana njia, lakini wewe utaamua katika hiyo njia ukimbie au utembee au utambae, ni wewe mwenyewe utaamua katika hii njia ambayo tunaenda kuonyeshana. Lakini pia hii First 12 itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kuanza kupata bonus ya kuanzia milioni 8 kwa mwezi. Hii First 12. Hii First 12 itakusaidia kuweza kupata bonus ya kuanzia milioni 8 na kuendelea kwa mwezi. Lakini pia ukitengeneza hii First 12 itakusaidia kupata gari yenye thamani ya shilingi milioni 28 na laki saba na shilingi 50,000. Hii First 12 itakusaidia kuweza kupata hivyo vyote. Lakini pia hii First 12 itakusaidia kupata safari ya kwenda kutalii nje ya nchi kama ambavyo tuliweza kwenda kutalii katika sehemu tofauti tofauti. Lakini pia hii First 12 itakusaidia na kukuandaa wewe kuweza kupata nyumba ya BF Suma yenye thamani ya shilingi milioni 460. Hizi ni faida za First 12. Hivyo tunapozungumzia First 12 tunazungumzia kitu ambacho kina faida kubwa sana. Hivyo unapokuwa unaisikiliza First 12, hakikisha unaisikiliza kwa makini sana na kwa uzuri sana, ili uweze kujua utapataje hizi faida, kwa sababu ndizo faida ambazo zimetufanya tuweze kuwepo ndani ya kampuni ya BF Suma. Hivyo nitaelezea na kudadavua kinaganaga vizuri zaidi ni namna gani utakavyoweza kukijenga hiki kikosi cha First 12 ili uweze kupata hizi faida zote. Naamini kwa wakati wote huu tutakuwa pamoja naye. Na pia mwisho kabisa, hii First 12 itakusaidia uweze kujenga timu iliyo imara na yenye kutimiza ndoto zake. Tupo ndani ya kampuni ya BF Suma, tunatambua hilo, sote tupo ndani ya kampuni ya BF Suma, tupo kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu, lakini pia tupo kwa ajili ya kutimiza ndoto za watu wengine, yani kuwafanya watu wengine waweze kutimiza ndoto zao. Unapokuwa unamfanya mtu mwingine atimize ndoto zake, ndipo na wewe ndoto yako inakuwa inatimizwa. Ina maana kama hauna roho ya kumfanya mtu mwingine aweze kutimiza ndoto yake, basi utakuwa hauwezi kufanikiwa ndani ya kampuni ya BF Suma. Hivyo unapotengeneza First 12 inakusaidia wewe kuweza kumfanya mtu mwingine uliyemuunga ndani ya kampuni ya BF Suma naye kwa namna bora yake aweze kutimiza ndoto yake. Wengi tumekuwa na timu kubwa, lakini zile timu zimekuwa zikipotea na hazieleweki ziko wapi. Kwa nini? Kwa sababu wanatimu wale wengi wao wamekuwa wakifikiria wanamfanyia kazi upline wao, wanamfanyia kazi aliye juu. Lakini First 12 inamuonyesha kila mtu ndani ya kampuni ya BF Suma ya kwamba haumfanyii kazi aliye juu yako, bali unajifanyia kazi wewe mwenyewe. Hivyo unapokuwa unaiapply First 12, tambua ya kwamba ni kwa manufaa yako, lakini pia ni kwa manufaa ya timu yako nzima. Hiyo ni First 12. Hiyo ni moja ya faida kubwa sana ya wewe kuweza kukuhakikisha unatakiwa uweze kuifahamu hii First 12 kinaganaga, kwa sababu inaenda kubadilisha maisha yako na maisha ya wale watu ambao umewaaminisha kwamba BF Suma inalipa. Hivyo naomba uweze kutegea sikio zaidi hii First 12. Nini maana ya kikosi cha watu 12?
Nini maana ya kikosi cha watu 12? Ninapozungumzia kikosi cha watu 12 namaanisha first 12. Nini maana yake? Ni kikosi ambacho kinaundwa cha watu 12 ambao wanafudhu kulingana na renki zao. Kikosi hiki kinajumuisha miguu mitatu tofauti kutoka kwa upliner, yaani katika miguu mitatu kila mguu unatakiwa uwe na watu wanne ambao wanafuzu kulingana na vyeo vyao ndani ya kampuni ya BF Suma. Hivyo tunapozungumzia first 12 kama ambavyo mmeona hiyo maana hapo, tunamaanisha ya kwamba ni pale ambapo utakuwa umeunda kikosi cha watu 12, wale watu 12 kila mtu aweze kuwa anafudhu kulingana na renki yake ndani ya BF Suma. Ina maana mtu anapokuwa anafuzu kulingana na renki yake katika kikosi, katika timu yako, huyo tunamuinclude ndani ya first 12. Sasa tutakuja kuona hiki kikosi ni kikosi gani, na hiki kikosi kinaundwaje, na hiki kikosi kikoje. Tutakuja kukiona the way ambavyo tuna uwezo wa kukiunda hiki kikosi cha watu 12. Sasa tumeona maana kubwa ya first 12, lakini pia tunaweza tukaangalia maana ya first 12 kwa njia ya mchoro. Maana ya first 12 kwa njia ya mchoro. Tunawezaje kuona maana ya first 12 kwa njia ya mchoro? Kama ambavyo ifuatavyo. Wewe hapo, umeona hiyo kilichotokea hapo ni wewe hapo, yaani mimi natakiwa nitafute mtu wa kwanza huyo hapo, lakini pia nitafute mtu wa pili ambaye ni huyo hapo, lakini pia nitafute mtu wa pili ambaye ni huyu, lakini pia nitafute mtu wa tatu ambaye ni huyo hapo. Sasa hawa wote ni watu watatu ambao wanaanza kuunda kikosi cha watu 12. Hii ni first three, watu ambao wako direct kwako. Tunajua kwamba BF Suma inakuruhusu kuweza kuunga watu zaidi ya watano, watu zaidi ya watatu ambapo ni watano. Lakini first 12 unaanza na watu watatu ambao wako direct kwako kama ambavyo tumeona hapo. Hivyo basi tutakapokuwa tunazungumzia first 12, hakikisha una miguu mitatu ambayo inaonekana kama ambavyo tunaona katika jedwali hilo. Vile vile baada ya hapo, ukishakamilisha watu wako watatu pale juu ambao watakuwa direct kwako, hawa watu watatu, tukianza na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza ni lazima naye mwenyewe aweze kuwa na mtu wake chini, ambapo ni namba 4 kama ambavyo tunaona hapo. Lakini pia lazima awe na mtu wake mwingine ambaye ni namba 5, lakini pia lazima awe na mtu wake mwingine ambaye ni namba 6. Tumeona huyu mtu tayari ameisha ingiza watu watatu, tayari tuna watu 6. Lakini kumbuka definition ya first 12 kwa maandishi ya kwamba ni kikosi cha watu 12 wanaofuzu kulingana na renki zao. Tutakuja kuona kufuzu kulingana na renki ya kwake, mtu anafuzu vipi? Tutakuja kuona hapo baadaye katika hizi notes. Sasa vile vile ukishamaliza katika mguu wako wa kwanza, unaingia mguu wako wa pili. Mguu wako wa pili utahakikisha anatokea mtu mwingine ambaye ni namba 7, anafudhu pia kulingana na renki yake. Pia atatokea mtu wa tatu ambaye pia anafudhu kulingana na renki yake ambaye ni namba 8. Lakini pia atatokea mtu mwingine ambaye utamtengeneza awe naye anafudhu kulingana na renki yake ambaye ni namba 9. Lakini vivyo hivyo tunakuja kumalizia mtu wa mwisho namba 10 na mtu wa mwisho namba 11 katika mtu wa mwisho namba 3 yo, lakini pia na mtu wa mwisho kabisa namba 12. Sasa hapa tutakuwa tumeisha kamilisha kikosi chetu cha watu 12. Lakini kumbuka hawa watu 12 ni lazima wawe wana qualify kulingana na renki zao. Ninasisitiza hivyo, ni lazima wawe wana qualify kulingana na renki zao. Hivyo tutakuja kuona kama ambavyo nasisitiza kwamba lazima tuje tuone namna gani watu wanaweza kuwa wana qualify kulingana na renki zao. Sio tu kwamba unaunga watu wako 12 alafu ukishaunga basi ndio uanze kuwaita watali na watu 12 mbona sifanikiwi? Hapana. Kuunga ni jambo la kwanza, lakini pia kuanza kuqualify ni jambo la pili. Yote ni lazima yaende kwa pamoja. Sasa basi, tukija katika maana nyingine, lazima kabla ya kuanza kutambua First 12 na kuifahamu vizuri zaidi, ni lazima tutambue vyeo vilivyopo ndani ya kampuni ya BF Suma. Lazima tuvitambue hivyo vyeo kinaganaga, ni lazima tuweze kuvitambua kwa pamoja hivyo vyeo, na ukishavitambua itakuwa rahisi sana wewe kuweza kuhakikisha unafuzu na kupata kikosi bora kilicho bora zaidi.
Njoo.
Kampuni ya BF Suma inatoa fursa kwa kila mwanachama anayejiunga kuweza kunufaika, lakini kila mwanachama anaweza kunufaika kutokana na cheo chake alichonacho ndani ya BF Suma. Cheo chako ndio kunufaika kwako, hivyo ni lazima utambue hilo. Lakini tuna aina tofauti tofauti ya vyeo vilivyopo ndani ya kampuni ya BF Suma. Aina hizo kama ambavyo nimesema, kuna aina kuu mbili ya vyeo vilivyopo ndani ya kampuni ya BF Suma. Tuna aina kuu mbili ya vyeo vilivyopo ndani ya kampuni ya BF Suma. Aina kuu mbili hizo ni zipi? Aina ya kwanza ni cheo cha msingi. Aina ya pili ni cheo cha sekondari. Tukumbuke tuna aina kuu mbili ya vyeo ndani ya kampuni ya BF Suma. Aina ya kwanza ni cheo cha msingi. Aina ya pili ni cheo cha sekondari. Sasa tutaanza kuvidadavua hivi vyeo ili tuweze kujua, lakini First 12 imejikita zaidi kwenye cheo cha msingi. Cheo cha msingi ndicho ambacho kitakusababisha wewe kuweza kwenda kwenye cheo cha sekondari. Kama hautafaulu vizuri cheo cha msingi, basi utajikuta una risiti kila wakati kwenye cheo cha msingi ili uweze kwenda sekondari. Na wengi wameishia cheo cha msingi kwa sababu bado hawajaingia cheo cha sekondari. Kwa nini? Kwa sababu cheo cha msingi hawajakijenga vizuri inavyotakiwa. Sasa basi, vyeo vya msingi au primary level. Aina hii ya cheo ndio cheo cha msingi sana, maana usipokuwa unafanya vizuri katika aina hii ya cheo, basi tambua kabisa huwezi kabisa kwenda katika cheo cha sekondari. Cheo cha msingi ndani ya BF Suma kimegawanyika katika sehemu kuu saba ambazo ni nyota ya kwanza hadi nyota ya saba, yani star 1 to star 7. Hicho ni cheo cha msingi. Cheo cha msingi ndio cheo kikuu ambacho tutahusika nacho wakati wote wa kutengeneza kikosi bora cha watu 12 katika hiki.
Njoo chukua gauni umpe sio na
Ina maana tunapozungumzia First 12 na dili na cheo cha msingi.
Yanakuhusu wewe. Na chati yanakuhusu kama chati.
Vivyo hivyo cheo cha sekondari hiki ni cheo ambacho kinapatikana mara baada ya kufaulu vizuri cheo cha msingi, ambacho ni kuanzia nyota ya kwanza hadi ya saba. Ukifaulu vizuri kuanzia nyota ya kwanza mpaka ya saba,
Admini, wakati tunaendelea, Mr. Imani Moses, tunaomba ungezima zile maiki za watu ambao wameshindwa kuzima maiki zao, kwa sababu sauti zinaingiliana, tunashindwa kupata track vizuri ya kile unachokifundisha.
utakuwa umejiwekea mazingira mazuri ya kuweza kuingia cheo cha sekondari. Lakini usipofaulu vizuri, basi huwezi fika kabisa katika cheo cha sekondari. Cheo cha sekondari ni matunda ya ufaulu wako katika cheo cha msingi. Kwa maana hiyo, kitu ambacho mimi naweza nikakisema kwamba Usiangalie sana cheo cha sekondari.
Swali hapa.
Cheo cha sekondari una uwezo wa kukifikia wakati wowote ule kama ukiwa unafanya vizuri kwenye cheo cha msingi.
Sijacheka.
Kama ukiwa unafanya vizuri kwenye cheo cha msingi, cheo cha sekondari unakipata vizuri kabisa, tena unaingia kwa mseleleko vizuri kabisa. Wengine Waswahili wanasema unaingia kama kwa ganda la ndizi, lakini hakikisha umepambania vizuri kwenye cheo cha msingi kama ambavyo tulikuwa tumesema. Na cheo cha sekondari ni kuanzia nyota ya 8 hadi nyota ya 12, yani senior leader mpaka senior crown leader. Hicho ni cheo cha sekondari tunachokizungumzia. Lakini pia katika ujenzi wa kikosi bora cha watu 12 tutajihusisha zaidi na cheo cha msingi, na ukiingia cheo cha sekondari utajifunza jinsi ya kujenga kikosi bora cha watu 8 ili uweze kumaliza marketing plan ya BF Suma. Lakini leo hii tutadili zaidi na cheo cha msingi, jinsi ya kufuzu katika kila ngazi katika cheo cha msingi. Kama nilivyosema, tuna ngazi 7 ndani ya cheo cha msingi. Sasa tumesema ni lazima uweze kufaulu, ni lazima uweze kufaulu. Sasa unafaulu vipi ndani ya cheo cha msingi? Hivyo tutaziangalia ngazi zote na vigezo vyake vyote katika cheo cha msingi ili tuweze kujua ya kwamba ni kiwango gani cha max au ni kiwango gani cha points ambazo unatakiwa uweze kuwa nazo ili uonyeshwe kabisa ya kwamba umefaulu kwenye cheo cha msingi ili uweze kwenda kwenye cheo cha sekondari. Ukifanikiwa kufuzu kila ngazi ndani ya cheo cha msingi, utakuwa unajiandalia mazingira mazuri ya kutokukaa kwa muda mrefu katika ngazi ya 7. Kabla ya kujua unafaulu vipi, lazima ujue maana ya vifupi vifuatavyo. Lazima ujue PPV. Kirefu cha PPV yani Personal Performance Volume. Ni pointi ambazo unazozipata wewe mwenyewe pale unapokuwa umenunua bidhaa kwa ajili ya kuuza au kutumia mwenyewe kwa mwezi wa kampuni ambao unaanza kila tarehe 9 hadi tarehe 8 ya kila mwezi. Yaani pale ukienda kununua sabuni ukapata pointi moja, ile pointi moja ndiyo PPV. Lakini pia CGV ni jumla ya pointi zako na za watu wako toka ulivyojiunga na BF Suma hadi sasa, na hizo pointi ndizo zinatumika kukupandisha ngazi nyingine ndani ya cheo cha msingi.
Kaka kwema ise.
Unapokuwa ndani ya cheo cha msingi, CGV ndio zinatumika kuweza kukupandisha ngazi kuanzia ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya 7. Lakini cheo cha sekondari CGV hazitumiki kabisa kuweza kukupandisha ngazi kule. Kule kuna kitu kingine, ndio maana nikasema kule tutajifunza, unaenda kujifunza namna gani ya kujenga kikosi bora cha watu 8. Lakini pia GPV. GPV ni jumla ya pointi zako na timu yako ambazo zinapatikana kwa mwezi mmoja wa kampuni ambao unaanza kila tarehe 9 hadi tarehe 8 ya kila mwezi, na hizi points zinatumika kukutambulisha kama umefaulu au kufuzu ndani ya mwezi husika katika ngazi yako, na pia zinatumika kukulipa bonus ndani ya mwezi husika ambapo malipo yanafanyika kila tarehe 15 au 16 kila mwezi. Hizi ni GPV ambazo unazifanya ndani ya mwezi husika wewe pamoja na timu yako, na hizi GPV ndizo ambazo sasa ndio benchmark ya ufaulu wako. Na maana kama GPV zako zitakuwa zimelegalega, zitaonyesha umefaulu au haujafaulu, umefuzu au haujafuzu. Hivyo tuweze kuzingatia hivi vipengele vikuu vitatu ambavyo nimevisema, ambavyo tuko navyo hapa, ambavyo nimevitafsiri vizuri zaidi: PPV, CGV na GPV. Yani PPV Personal Performance Volume, CGV Cumulative Group Volume na GPV ni Group Performance Volume. Lakini pia jinsi ya kufuzu katika ngazi ya cheo cha msingi. Tutakuwa na jedwali ambalo litaonyesha namna gani ya kuweza kufuzu katika kila ngazi katika cheo cha msingi, na jedwali hilo ni kama lifuatalo.
Kama tunavyoona hapo, hili jedwali linaonyesha kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya saba, nyota ya kwanza mpaka nyota ya saba, ambapo hizi ndizo level kuu katika cheo cha msingi. Unapokuwa kama ambavyo wote tunatambua ya kwamba unapokuwa umejiunga ndani ya kampuni ya BF Suma, ukijiunga tu unakuwa tayari ni nyota ya kwanza, aidha umenunua bidhaa au haujanunua bidhaa, lakini ukishajiunga tu basi unakuwa wewe ndani ya nyota ya kwanza. Lakini ili uweze kuwa nyota ya pili lazima uwe na PPV kuanzia 20 na kuendelea, uwe na CGV kuanzia 20 hadi 299.9. Lakini pia ili ufaulu vizuri na uonekane kana kwamba umefaulu katika nyota ya pili ni lazima uwe na GPV kuanzia 250. Lakini pia nyota ya tatu ni lazima uwe na PPV kuanzia 20, uwe na CGV kuanzia 300 mpaka 999.9, lakini pia uwe na GPV kuanzia 500 na kuendelea. Lakini pia nyota ya nne ni lazima uwe na PPV 30 na kuendelea, CGV kuanzia 1000 mpaka 4999.9, lakini uzalishe GPV kuanzia 1500 na kuendelea. Hapo unakuwa unajitengenezea mazingira yako ya kuendelea kufaulu na kwenda mbali zaidi, na sio tu kuishia katika cheo cha msingi. Lakini pia katika nyota ya tano ni pale ambapo utatakiwa uwe na CGV kuanzia 40 na kuendelea, uwe na PPV kuanzia 40 na kuendelea, uwe na CGV kuanzia 5000 mpaka 7999.9, lakini pia uwe na GPV kuanzia 2300. Hizo ukiwa na GPV kuanzia 2300 automatically utakuwa unahesabiwa wewe katika hicho cheo umekwisha fuzu au umefaulu. Lakini pia nyota ya sita ni kuanzia uwe na PPV 50 na kuendelea, uwe na CGV kuanzia 8000 mpaka 11199.9, lakini uwe na GPV kuanzia 3600 ili ufaulu. Uwe na GPV kuanzia 3600 ili ufaulu. Na nyota ya saba ambayo ni nyota ya kiongozi, lazima uwe na PPV kuanzia 50 na kuendelea, uwe na CGV kuanzia 12,000 na kuendelea, lakini uwe na GPV kuanzia 5000 na kuendelea. Hapo utakuwa umeitwa ni kiongozi aliyefaulu, yani kiongozi aliyefuzu. Sasa nini maana ya kufaulu kuanzia au kufuzu kuanzia ngazi ya pili? Ukizingatia zaidi kufuzu kuanzia ngazi ya pili na kuendelea, hii itakusaidia wewe kuhakikisha ukifika ngazi ya saba usikae kwa muda mrefu hapo katika ngazi ya saba, uende ngazi inayofuata, kwa sababu tuna watu wengi sana wako ngazi ya saba. Kwa nini? Kwa sababu wamepandishwa na CGV zao kidogo kidogo, walipofika ngazi ya saba imewalazimu kuanza kurudi chini tena kujenga timu ili waweze kutoka pale. Kwa maana hiyo, kama upo ngazi ya saba na unaona kabisa hauqualify, jiulize, angalia chini yako, je, ni wangapi ambao wanafaulu? Ukiona wewe mwenyewe unafeli na upo ngazi ya saba, ujue kabisa watu wako wengi sana wanafeli walio chini yako. Hivyo hakikisha unaanza kuwafanya wale watu wako wafaulu ili na wewe uweze kufaulu. Let's say ukiwafanya watu wa nyota ya tatu 10 tu waweze kufaulu kwa mwezi mmoja ambao wanazalisha GPV 500, automatically utajikuta na wewe moja kwa moja unafaulu, kwa sababu utajikuta unazalisha GPV zaidi ya 5,000. Kwa maana hiyo, kufeli kwako sio kwa sababu ya aliye juu yako. Kufeli kwako ni kwa sababu hauja concentrate na timu yako chini yako. Narudia tena, kufeli kwako ndani ya kampuni ya BF Suma sio kwa sababu kiongozi wako hakuiti kwenye training, sio kwa sababu kiongozi wako hakupi support, sio kwa sababu kiongozi wako hakufanyii kile unachokihitaji. Kufeli kwako ni kwa sababu huja concentrate na timu yako na wenyewe waweze kupata mafanikio ndani ya kampuni ya BF Suma. Lakini kama utaconcentrate vizuri katika timu yako ili waweze kupata mafanikio vizuri ndani ya kampuni ya BF Suma, basi hata wewe utaweza kufaulu. Jiulize ni wangapi ambao unawafanya wafaulu ndani ya timu yako ili wewe uweze kufaulu. Usimwangalie tu upline wako anafaulu, hapana, jiulize wewe mwenyewe, nimewafanya watu wangapi waweze kufaulu ndani ya timu yangu? Je, kuna mtu yeyote amefaulu? Na vipimo vya ufaulu ndo hizi GPV katika kila nyota. Sasa ukikuta haumfanyi hata mmoja afaulu, hata yule aliye star 2 haumfanyi afaulu, basi jiondoe wewe mwenyewe kuweza kufaulu, kwa sababu wewe mwenyewe huna mchango kwenye timu yako ya watu ambao wanatakiwa waweze kuwa wanafaulu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho ndugu viongozi tunatakiwa tuweze kuwa nacho katika cheo cha msingi na katika kila ngazi. Hivyo kufeli kwako sio kwa sababu ya kiongozi, ni kufeli kwako ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Sasa tunaingia katika ngwe nyingine, jinsi ya kujenga First 12. Tumeona First 12 the way ilivyo, lakini tunaijenga vipi hii First 12? Ndio swali la wengi saizi naamini hapo. Tunaijenga vipi hii First 12? Hii First 12 tunajenga kama ifuatavyo. Kikosi cha watu bora 12, kikosi ambacho kinahitaji ujidhatiti kweli kweli, kuongea na watu wengi sana na kuifunza timu yako kwa pasipo kuchoka. Unatakiwa ujidhatiti kuifunza timu yako pasipo kuchoka. Naendelea kurudia, hakuna mtu mwingine anaweza kaifelisha timu yako zaidi ya wewe mwenyewe. Ina maana wewe mwenyewe unatakiwa ujidhatiti kweli kweli kwenye timu yako na kuwafunza na kuongea na watu wapya wengine ili waweze kujiunga ndani ya kampuni ya BF Suma. Na baada ya hapo wewe mwenyewe ujidhatiti kweli kweli kuwafundisha pasipo kuchoka, kuhakikisha kila mmoja anafaulu, kuhakikisha kila mtu anashikilia njia ambayo iko bora zaidi. Ujenzi huu unahusisha kupata watu ambao watakuwa wanafudhu kulingana na ngazi zao ndani ya BF Suma. Haijalishi yupo moja kwa moja, yani direct kwako au la, cha msingi awe anafudhu kulingana na ngazi yake ndani ya kampuni ya BF Suma. Ili uweze kujenga kikosi cha watu 12 bora katika timu yako, unashauriwa uweze kuunga watu zaidi ya 120, yaani watu 40 kwenye kila mguu katika miguu mitatu yako. Hapo utapata fursa ya kupata watu zaidi ya 4 ambao watakuwa wanafudhu kulingana na ngazi zao ndani ya cheo cha msingi katika kila mguu kwenye hiyo miguu mitatu. Kisha utakamilisha kikosi bora cha watu 12. Hii ina maana gani? Tutakuja kuiona maana yake katika kanuni hii. Tunapozungumzia wale watu 120, kwa sababu tunaamini ya kwamba unapokuwa unaunga watu, tuna hii formula, kanuni kuu unayotakiwa kuwa nayo kichwani ni kwamba ili upate mtu mmoja atakayefaulu au fuzu, unatakiwa uunge watu 10. Ili upate mtu mmoja atakayefaulu au kufuzu, unatakiwa uunge watu 10. Lakini pia ili upate mtu mmoja wa kujiunga, unatakiwa uongee na watu 10 pia. Hivyo watu 10 kwa mtu mmoja. Yaani unapotaka kumpata mtu mmoja katika kikosi chako ambaye atakuwa anafuzu, ni lazima uunge watu 10 kwenye timu yako. Lakini pia unapotaka kuunga mtu mmoja ambaye sio mwanachama, vivyo hivyo unatakiwa uongee na watu zaidi ya 10 kwa siku. Aidha kama unaongea na watu 10 kwa mwezi, basi ujue possibility wewe ya kuunga ni mtu mmoja. Kama unaongea na watu 10 kwa mwezi kwa ajili ya kuuza bidhaa, basi ujue kabisa possibility ya kuuza bidhaa ni moja. Kwa maana hiyo 10 per 1. Hivyo ndio hicho kitu ambacho tunakizungumzia. Kuna njia nyingi ya kupata watu kama zifuatazo. Kuna semina ili uweze kupata watu wapya. Semina zinasaidia wewe kuweza kupata watu wapya ambazo saizi watu wengi naona hawazifanyi, lakini ni njia bora sana ya kuweza kuhakikisha unapata watu wapya, kwa sababu watu wengi wanakuwa na miemko tofauti. Kuna mtu mwingine una uwezo kumpata kwa njia nyingine sawa, lakini kuna watu wengine ambao wanapatikana wakishaona watu wamekusanyika. Sasa wale watu wengi tunawapoteza sana. Una kumbe hili kundi lote utakuwa unadanganywa kweli, hebu ngoja na mimi nijiunge. Hivyo semina zina manufaa yake. Ukiwa unafanya semina utawapata wale watu ambao wanaamini kupitia watu wengine. Watu wanaoamini kupitia watu wengine sio watu wabaya, kwa sababu na wenyewe ni moja ya njia ya kuweza kuwapata na kuwavuna na kufanya nao biashara. Biashara yetu takiwi kuweza kuwa na njia moja ya kuweza kurecruit watu. Biashara yetu inatakiwa iwe na njia nyingi, kwa sababu ni sawasawa huko vitani, hautakiwi kuchagua silaha. Silaha yoyote ile ambayo itamwangamiza adui unatakiwa uweze kuwa nayo na kuitumia wakati wowote ule. Ndio maana tupo ndani ya kampuni ya BF Suma, hivyo hatuna budi kuweza kutumia silaha yoyote ile. Lakini pia mafunzo, yani training, kuwafunza timu yako namna ya kufanya kazi. Hiki ni kitu kingine, unawapata watu wapya, lakini ukishawapata unatakiwa uwafunze namna gani ya kufanya kazi wale watu wako ambao utakuwa umesha waunga. Lakini njia nyingine ni mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, Google na mitandao YouTube na mitandao mingine mingi ambayo tunaifahamu ya hii mitandao ambayo ni ya kijamii. Lakini pia njia ya kukutana na mtu mmoja mmoja, yani one to one method. Njia ile ya kuweza kumuita mtu mmoja, unaenda unaalika huyu, ukishamwalika naye unamwambia akuletee watu wengine, ile one to one unakutana nao watu. Hizi ni njia zote, naamini mna njia nyingine nyingi za kuweza kuhakikisha kana kwamba mnazitumia kuweza kupata watu wapya na kuwafanya timu zenu ziweze kuwa strong vizuri zaidi. Lakini hizi ni njia mojawapo ya kupata watu ili uweze kujenga kikosi chako cha First 12. Lakini pia njia ambayo naweza nikaita njia ya mwisho katika ujenzi wa First 12 ni kufanya tathmini. Kufanya tathmini ili uweze kujenga kikosi bora na kukipata kikosi bora ni lazima ufanye tathmini. Sasa kuna faida kubwa sana za kuweza kufanya tathmini katika ujenzi wa kikosi bora cha watu 12, yani First 12. Jambo ambalo unatakiwa kuweza katika ujenzi wa kikosi bora cha watu 12, jambo ambalo unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unafanya tathmini kila siku, kwa sababu tathmini inakusaidia wewe kujua ni wapi uongeze nguvu na wapi panahitaji msaada wa haraka pasipo kusubiri mwisho wa mwezi. Lakini pia watu wengi husubiri kufanya tathmini zao pale zinapobaki siku chache kumalizika mwezi, na mwisho wa siku hujikuta wanatumia nguvu nyingi katika kufuzu katika ngazi yake, na hata kwa wakati mwingine hushindwa kufuzu. Hii naamini aidha tunaweza tukawepo humu ndani au tusiwepo humu ndani, lakini tathmini ya kila siku ina nguvu sana. Tutakuja kuona unafanyaje tathmini hiyo ya kila siku, ambayo ndiyo nguzo kuu ya kuweza kuhakikisha unaweza kufuzu vizuri na kuijenga kikosi chako cha watu 12. Jedwali lifuatalo linaonyesha namna ya kujifanyia tathmini kila siku, wiki na mwezi kwa GPV. Kila siku, wiki na mwezi kwa GPV. Tuangalie ili jedwali ambalo linatuonyesha namna gani ya kuweza kufanya tathmini. Sasa tukianza na nyota ya pili, tunajua nyota ya kwanza hatuwezi tukakuinclude hapa kwa sababu unakuwa haujaanza kufanya kazi. Kufanya kazi utaingia automatically. Nyota ya pili, ukiwa kama wewe nyota ya pili, hakikisha kwa siku unazalisha zaidi ya GPV 10. Wewe ambaye ni nyota ya pili, unatakiwa kwa siku unapojifanyia tathmini usiku ule, unajihesabia mwenyewe kwamba okay, Natakiwa nifanye tathmini nizalishe GPV 10 kwa siku moja. Lakini kwa wiki unatakiwa ufunge wiki ukiwa na GPV 62.5. Na wiki zetu najua kila mmoja anatambua ya kwamba wiki inaisha tarehe 16 wiki ya kwanza, wiki ya pili tarehe 22, wiki ya tatu tarehe 29, wiki ya nne inaisha tarehe 6. Na hizi siku mbili za kufunga mwezi ni pale za kuhakiki PV zako, tarehe 7 na tarehe 8 za kuhakiki tu PV ambazo hazijaingia na kujua kwamba kwa zitaingia lini, ili uanze kujiandaa kwa tarehe 9 kuanza mwezi mpya. Na maana nyota ya pili mwezi unapokuwa umefungwa anatakiwa awe na GPV 250. Lakini nyota ya tatu kila siku jioni anatakiwa awe anajifanyia tathmini kwamba je, amezalisha GPV kuanzia 18? Ina maana nyota ya tatu anatakiwa azalishe GPV 18 kwa siku. Lakini kwa wiki nyota ya tatu anatakiwa azalishe GPV 125 na kwa mwezi azalishe GPV zaidi ya GPV 500. Nyota ya nne anatakiwa azalishe GPV kuanzia 54 kwa siku. Ina maana kama nyota ya nne jiulize, je, kwa siku unapofika usiku fanya tathmini na timu yako, je, zinafika GPV 54 kwa siku hii moja? Lakini pia kwa wiki unatakiwa ufunge na GPV 375. Lakini pia kwa mwezi unatakiwa ufunge na GPV 1500. Na nyota ya tano kwa siku anatakiwa afunge na GPV 83. Ndio maana ikifika jioni, wewe kama kiongozi kaa na timu yako na nyota yako ya tano, uliza timu yako, je, fanya tathmini timu yako, aidha kwenye group lako la WhatsApp fanya tathmini, je, tumefanya GPV ngapi kwa siku hii ya leo? Lakini zizidi au zisipungue GPV 83. Lakini pia kwa wiki unatakiwa uzalishe GPV kuanzia 575. Lakini pia kwa mwezi unatakiwa uzalishe GPV 2300. Ina maana 2300 ni zao la kila siku katika tathmini yako. Lakini pia nyota ya sita kwa siku unatakiwa uzalishe GPV 130 kwa siku moja, wewe na timu yako. Maana ikifika jioni unatakiwa ukae wewe na timu yako ujue ya kwamba leo hii imezalisha GPV ngapi. Kwa wiki unatakiwa uzalishe GPV 900, lakini pia kwa mwezi unatakiwa uzalishe GPV 3600 wewe pamoja na timu yako. Nyota ya saba ambayo ndio nyota ya uongozi, kwa siku unatakiwa ukae na timu yako na kujiuliza, je, umezalisha GPV ngapi? Lakini kwa siku unatakiwa uzalishe GPV 180, kwa wiki unatakiwa uzalishe GPV 1250 na kwa mwezi unatakiwa uzalishe GPV zaidi ya 5000. Sasa ufaulu wako unaanza kuanzia siku ya kwanza mwezi unapoanza. Ina maana lazima ujihakiki, je, ninafaulu? Ina maana kama ambavyo tunapokuwa shuleni unahakikisha unasoma kila siku. Vivyo hivyo, ili uweze kufaulu ndani ya kampuni ya BF Suma ni lazima uwe unafaulu kila siku. Mazoezi yako kila siku yawe ya kufaulu. Kama leo hii uko nyota ya pili unatakiwa uzalishe GPV 10 kwa siku, alafu ndani ya siku moja hiyo baada ya kuzalisha GPV 10 ukazalisha 5, hizo 5 zingine zi carry over siku inayofuata ili uweze kuzifidia. Na maana siku inayofuata utatakiwa uzalishe GPV 15 kufidia zile GPV za nyuma. Ndio maana kila siku ukiwa uko busy kuhakikisha kana kwamba unafuzu kulingana na rank yako, utajikuta timu yako yote ina adapt huo mfumo na kila mtu anajifanyia tathmini kila siku. Ina maana badala ya kusema tunafunga mwezi, kila siku wewe unafunga siku. Na ukiwa unafunga siku itakurahisishia kabisa wewe kuhakikisha timu yako inaenda vizuri na kikosi chako kinaenda vizuri. Hayo matunda ambayo tumeyasema hapo utajikuta yanaenda vizuri yenyewe hata pasipo kuwa na kutumia nguvu zaidi unapofika mwisho wa mwezi. Lakini pia naweza nikasema ndani kuna mambo makuu ya kuzingatia napokuwa naenda kumalizia. Kuna mambo makuu katika ujenzi wa First 12. Kuna mambo makuu ya kuweza kuzingatia katika ujenzi wa First 12. Na mambo makuu hayo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, sajili au unga watu wengi zaidi katika timu yako ili upate kupata kikosi bora cha watu 12. Unashauriwa kuunga watu zaidi ya 120 ili kupata kikosi kisichokuwa na mawaa. Unga watu wengi, unga we unga sana ili uweze kupata kikosi bora ambacho hakitakuwa na mawaa. Lakini pia fundisha kila mmoja utakayemuunga katika siku yake ya kwanza ya kujiunga kutengeneza kikosi chake na kanuni ya kukitengeneza. Ile siku ya kwanza ambayo mtu umemuunga ndio una uwezo wa kumfanya awe champion au unaweza ukamfanya awe zuzu au mbumbumbu. Wengi wa watu tumewafanya sisi wenyewe kuwa mambumbumbu kwa sababu unaenda tu unamuunga, ukishamuunga kazi inayofuata hauendelee kumfuatilia, haujampa masomo. Lakini ili ujenge kikosi kibora cha Phase 12, siku ya kwanza tu mtu anapokuwa amejiunga, hakikisha amepata mafunzo, ajue njia ni ipi ili aanze kutembea kuanzia siku ya kwanza. Usipompa njia ya kutembea kuanzia siku ya kwanza, utajikuta we mwenyewe unaunga watu lakini unatengeneza maziro tu katika statement yako. Lakini pia fundisha kila mtu utakayemuunga katika timu yako kuweza kufuzu kulingana na ngazi yake ndani ya BF Suma. Msihimize watu kusema fungeni mwezi, fungeni mwezi. Hapana. Watu ndio ni kweli, ikifika mwisho wa mwezi mnasema fungeni mwezi, watafunga, atafunga na pointi 100. Mwisho wa mwezi ikifika tarehe 16 anapata bonus ya 5,000 au 10,000. Atajikuuliza tu, bwana nimefanya pointi 100 260,000 alafu ndo mnanipa 10,000 kweli? Kwa nini? Kwa sababu wewe umekazania afunge mwezi pasipo kumkazania afuzu kulingana na renki yake. Akifuzu kulingana na renki yake, hata bonus yake itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia fundisha jinsi ya kufanya tathmini kila siku kwa kuangalia mwenendo wa GPV katika timu yake kwa ujumla kwa siku. Wewe kiongozi unapofanya tathmini kwa timu yako, mfundishe yule mtu mpya, fundisha watu wako namna gani ya wao wenyewe kufanya tathmini kwenye timu zao kila wakati, na wasitegemee system kwamba mtu akujibu kwamba nimeangalia system nimekuta hawaja upload. No, system isikulemaze kwamba eti unategemea tu system. Ongea na watu wako. Unapoongea na watu wako unapata kitu ambacho ni cha utofauti. Mwingine anaweza kama amefanya pointi 100, lakini hizo pointi 100 amezipata kwa jasho na damu, amezipata kwa machozi hadi anakata tamaa. Lakini anapopigiwa simu na wewe kiongozi wake kumtakia hali na kujua amefanyaje hadi amezipata hizo pointi 100, ile sauti yake inaweza ikampa comfort badala ya kutegemea system. Kwa maana kuna mtu mwingine unaweza kumpigia simu, vipi leo hii umefanya pointi ngapi? Ah, system haija upload bwana. Huyo mtu ni kiongozi mvivu kabisa, hafai hata kuita kiongozi, kwa sababu ni kiongozi ambaye yeye amelemazwa na system, badala ya kutengeneza kikosi chake ambacho kitaweza kumsaidia kuweza kupata tathmini nzima ya timu yake. Sasa nachotaka kuweza kusisitiza hapa ni kufanya tathmini man to man kwa viongozi wako na watu wako walioko chini yako, na sio kutegemea system. Siku nikikwambia una pointi ngapi, useme na pointi kadhaa, lakini kwenye system zipo kadhaa ambazo hazijaingizwa ni kadhaa. You are a leader, lakini sio kusema hawaja upload, hawaja upload. Okay, hawaja upload ngapi? Ah, sijui. Hapana, that is not fair kabisa, na hauwezi ukatengeneza kikosi cha watu 12. Lakini pia fundisha naye huyo mtu ambaye utamuunga, mfundishe naye awe anawafundisha watu wake namna ya kutengeneza kikosi cha watu 12 bora katika timu yake. Usimwache vivi, mfundishe naye mwenyewe aende ajue ya kwamba ameingia BF Suma sio kupata bahati, apate bahati ya kupata hela, apate bahati ya kupata gari, apate bahati ya kusafiri. Hapana, mfundishe bwana, umeingia kazini kama kazi nyingine, unatakiwa ufanye kazi, ikifika usiku funga mahesabu, lakini pia unatakiwa utengeneze kikosi chako. Hiki kikosi chako kinatakiwa kiweze kwenda mbele, na ili kuweza kwenda mbele unatakiwa upite hapa, upite hapa, upite hapa, kama ambavyo nimeweza kulidadavua vizuri katika notes hizi za leo. Hivyo ni lazima uweze kufundisha vizuri huyo mtu anayejiunga, ajitambue ameingia kwenye kazi, hajaingia kwa mafreemason, hajaingia kwa watu wavivu, ameingia kwenye kazi kama kazi nyingine. Mpe mwongozo. Ukienda kwenye ajira yoyote ile, wanakupa mwongozo, bwana, kazi yako ni hii hapa. Utasoma pale kwenye kitabu utajua kuna kazi hiki na hiki na hiki natakiwa nikifanye.
Hivyo na wewe kama kiongozi unapokuwa umempata mtu mwingine, hakikisha yule mtu mpya ni kama ajira mpya, hakikisha unamfunza mwenendo atembee mule, ili at the end aweze kupata matokeo yaliyo imara. Lakini pia ni lazima tuweze kutambua ya kuwa ili uweze kufanikiwa vizuri ndani ya kampuni ya BF Suma, kasi yako ndiyo kasi ya timu yako. Jitafakari, kasi yako ndiyo kasi ya timu yako. Wewe kama kiongozi ukiwa una kasi ndogo, na timu yako itakuwa na kasi ndogo. Wewe kama kiongozi ukiwa na kasi ya kati, na timu yako itakuwa na kasi ya kati. Wewe kama kiongozi ukiwa na kasi kubwa, utakuwa na kasi kubwa. Natolea mfano, unaweza ukatoka Bukoba kwenda Dar es Salaam. Kuna mwingine atatembea kwa mguu, kuna mwingine atapanda baiskeli, kuna mwingine atapanda bodaboda, kuna mwingine atapanda basi, kuna mwingine atakuwa na gari private, kuna mwingine atapanda ndege. Wote hawa wanaenda Dar es Salaam na njia ni moja ya kwenda Dar es Salaam. Sasa wote watafika Dar es Salaam, lakini muda wa kufika Dar es Salaam utatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ameamua kutumia kasi yake. Hivyo njia ya kufanikiwa BF Suma ni kuunda First 12 na kuisimamia vizuri. Sasa uundaji wako wa First 12 ndio utakutambulisha wewe aidha uweze kufika haraka kwenye mafanikio ya BF Suma au ushindwe kufika haraka kwenye mafanikio ya BF Suma. Na una uwezo wa kufika haraka pale utakapoamua kufanya mara 100 zaidi au mara 10 zaidi ya yale ambayo tumeyafundisha humu ndani. Kama tumesema ya kwamba uongee na watu 10 kwa siku, basi wewe ongea hata na watu 20 au kwa watu 50 kwa siku moja. Kama tumesema kana kwamba fanya tathmini kwa watu wako, basi fanya tathmini hata mara 3 kwa siku kwenye timu yako. Mimi nimesema ufanye jioni, lakini unaweza ukasema okay, mimi nitafanya mara 3, asubuhi wanapoamka, mchana na jioni. Kasi yako kwenye timu yako ndio ukuaji wa timu yako. Upole wako na upolepole wa kwenda goigoi ndio ugoigoi wa timu yako. Tuna uwezo wa kudetermine timu yako kwa kasi yako wewe kiongozi. Hivyo nachowasihi viongozi wenzangu, kila mmoja awe na kasi ya hali ya juu kwenye timu yake ili timu yake iweze kwenda kwa hali ya juu, kwa sababu kile unachokifanya ndicho ambacho timu yako na wenyewe wanakifanya. Kile ambacho wewe ukifanya ndicho ambacho timu yako na wenyewe hawawezi kukifanya. Hivyo nawasihi sana ndugu zangu viongozi muweze kuitumia hiyo njia ya First 12. Nawashukuruni sana. Sasa naweza nikaruhusu maswali kwa muda mfupi huu ambao tupo nao hapa. Kama mtu ana swali, anaoni, anaweza akawasha maiki yake alafu akaongea. Karibu sana. Mtu yoyote yule mwenye swali au yoyote yule, karibu. Kama una swali, unaoni. Okay, karibu Madam Wana Nzungu. Unaweza ukawasha maiki yako, ukawasha maiki alafu ukaanza kuongea.
Asante kiongozi. Binafsi somo nimelielewa vizuri, kazi tu iendelee. Asante sana.
Asante sana Madam Ana. Mwingine, Bwana Bibi Hamisi Hassan, umewasha maiki ya karibu. Karibu kiongozi Omari.
Asante sana kiongozi. Kwanza nashukuru kwa somo zuri sana, nimelelewa vizuri. Swali langu liko hapa kwenye kujenga hii first 12.
Ndiyo.
Inawezekana nimeanza na wale watatu. Sasa katika kutengeneza kile kizazi changu cha pili ambacho kitakuwa ni cha kwanza kwa ile miguu yangu mitatu ya kwanza. Je, ni lazima nikamilishe huyu wa kwanza au naweza nikaenda mmoja mmoja? Yaani nikaenda kwa yule wa kwanza mmoja, alafu nikaja kwa wa pili nikaweka mmoja, alafu nikaja wa tatu nikaweka mmoja.
Unaweza kufanya hivyo pia. It's okay. Ili mradi tu at the end lengo lako liwe ni kujenga first 12.
Asante sana.
Yeah.
Mwingine, karibu. Washa maiki, ongea.
Halo, na mimi nimepata kiongozi,
Ndiyo,
nimeelewa somo, nimekuelewa vizuri sana. Mimi nilichokuwa naomba ni rekodi hii, kama itakuwa imerekodiwa nitaiomba.
asante. Haina shida, mtaipata.
Haya, asante.
Okay. Mwingine, kama una swali na umewasha maiki unaweza ukaongea. Yeah. Sasa kwa sababu naamini kila mmoja atakuwa amekwisha elewa kwa na mantiki yake, nipende kutoa shukrani kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhudhuria katika hii meeting ya leo. Naamini mmepata kitu ambacho hicho kitu kitatupeleka sehemu fulani. Hivyo naomba mkatumie vizuri haya mafunzo vizuri na mtayapata vizuri. Nitawatumia linki, mtakuwa mnayaangalia muda wote. Fundisheni, sikiliza mara mbili mbili, mara tatu tatu, utaelewa. Naamini utaelewa. Usipoelewa basi uliza ili uweze kupata vitu hivi vyote. Niwatakie usiku mwema na wenye baraka, ndugu viongozi wenzangu. Asanteni.